Moja kwa moja kwenye michezo, kocha wa Taifa Star baada ya mechi dhidi ya Sudani ameonekana kulalamikia kuwepo kwa changamoto ya goalkeeper hasa mzawa
Ambaye yeye ndo anamhitaji kwenye national team.
ambaye yeye ndo anamhitaji kwenye national team, na ameonekana kama analalamika hivi. Oscar, kama umemsikia Adel,
Kabisa. Aha.
This game is good, but we need more friendly games to try some players because in the national team we can develop the players in the club. And also about that story for our goalkeepers in Tanzania, you must change that habit to have a foreigner goalkeeper to be in the big clubs in Tanzania. We need our goalkeeper to play. We must give him the time to play because all people see today, so today it's not easy if you don't give chance to our goalkeeper to play. We have good goalkeeper, but without competition it's difficult. It's difficult. We are now suffering for a lot of things about this politic for the goaling. I hope, I know the federation is working on, but it's not about federation. It's we need the clubs to help the national team because this is Tanzania. We play for the nation. It's not about city or club or something like that. How many strikers we have in Tanzania can score? I am not going to develop striker now in the few days. We need to, okay, we defend well, we play well in the middle, but we need to have players who finish, who finish, who finish. I'm sorry, me, I don't see the name for the players. I see who can, if you don't do your job in the front, I change. Now, if the R1 striker is sleeping in Tanzania, I must know who is this striker. But it's not easy to, in the national team must have the players ready. We don't develop in the national team.
tunakwama wapi Oscar?
Swali halina jibu moja, ndio maana nimestaki kidogo. Lakini mimi nikijaribu kutazama timu yetu ya taifa ya Tanzania namna ambavyo inacheza chini ya kocha wetu Amrouche, naona kama bado tunacheza papatu papatu sana. Tume qualify yes kwa finali za mataifa ya Afrika, lakini boli halitembei national team. Na sidhani kama sababu kubwa ni goalkeeping position ambayo mwalimu amekuwa akizungumza hapa.
Kocha amenalalamikia.
Yes. Siku 3, 4, 5 hapa tulikuwa tunajaribu kutoa maoni yetu tu kuanzia kwenye uteuzi wa wachezaji ambao wanakwenda kwenye national team. Of course tunajua quality yetu, lakini hata hiyo quality tulionayo tunaitumia sawa sawa. Kwa mfano Adela, tumezungumza hapa muda mrefu na naomba nirudie tu kama utaniruhusu.
Ndio.
Tunasema Faisal Salum sio chaguo la mwalimu. Labda mwalimu ana sababu za msingi amepata chaguo namba 1. Kikosi ambacho amekitangaza mara ya mwisho kocha kilikuwa na wachezaji 28. Wastani wake ni karibu wachezaji watatu kwenye position moja. Haya, Faisal Salum sio chaguo la kwanza la mwalimu kwa sababu mwalimu ana mchezaji mwingine.
Ndio.
Lakini Faisal hafai kuwa chaguo la pili kwenye position ambayo anacheza.
Anafaa.
Hafai kuwa chaguo la tatu.
Anafaa.
Kaachwa. Ukisema Shomari Kapombe labda amezeeka, hayo maneno ya mtaani ambayo yanazungumzwa, si ndio? Au watu wamemchoka. Lakini tumepata beki mwingine damchanga ambaye anakimbiza kuliko Shomari. Well and good. Okay, vipi kuhusiana na Shomari kuwa chaguo la pili? Vipi na Shomari kuwa chaguo la tatu? Tumepata beki mzuri kijana ambaye anacheza upande wa kushoto na anafanya vizuri, hakuna tatizo, ni chaguo la kwanza. Vipi Mohamed Hussein kwenye nchi yetu hafai kuwa chaguo la pili? Hafai kuwa chaguo la tatu? So kuna factors nyingi ambazo zipo zinazoanza moja kwa moja na kocha mwenyewe.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.